Jumatatu tarehe 9 mwezi wa Januari mwaka huu, serikali ilitoa tangazo lililokuwa afueni na kutuliza wakongwe nchini wanaonufaika na hazina ya Inua Jamii, shilingi bilioni 8.58 ikiruhusiwa na hazina ya kitaifa kuwaelekea wote milioni 1.7. Wizara ya Leba iliainisha kuwa wafadhiliwa wangepokea shilingi 8,000 kila mmoja, ikiwa ni pamoja na toleo la mwezi Julai na Oktoba mwaka jana zilizocheleweshwa. Wafadhiliwa hao wakongwe walioathirika na kuchelewa kwa fedha hizo walikuwa wamewasilisha ombi kwa Rais William Ruto wakilalamikia madhila ya mfumuko wa bei ya maisha yaliyokuwa yakiwaandama. Kuanzia Jumatatu, wengi wamekuwa wakifurika katika benki zilizoorodheshwa kutoa fedha hizo ili kupokea mgao wao.
Na nilifika hapa saa 1 na sasa sitapata. Sasa na sijui nitatoka hapa saa ngapi.
Tulizuru kaunti ya Embu ambako tulishuhudia milolongo mirefu, huku wengine kati ya wazee hao wakijisitiri kivulini na kukaa katika malango ya benki wakisubiri zamu yao.
Tungeomba serikali kama hiyo kandi kama inamalizika tuletewe huku chini, maana yake tuwe na gharama kubwa sana kuja mpaka hapa Embu kutoka huko.
Nataka serikali itengeneze kitu ya kuchukulia pesa huko.
Huku wakionyesha kuridhika baada ya hakikisho la kupokea fedha hizo zilizocheleweshwa kwa miezi 6, wakongwe hao walitoa ombi la kukaribishwa kwa huduma hizo mashinani, wakilalamikia safari ndefu walizowajibika kufunga ili kupata mgao wao.
Sasa kulala tunaweza kulala hapa, sababu hii namba ikifikirika kutakuwa usiku na sita kwenda huko nyumbani, nitalala hapa.
Mradi wa Inua Jamii ulianzishwa na serikali mwaka 2017 ukiwa na nia ya kuwafadhili wazee katika jamii, haswa wanaoathirika na ufukara. Aidha, Rais William Ruto katika kikao na wanahabari mapema mwaka huu alisema kuchelewa kwa mgao wa hazina hiyo kulitokana na ukosefu wa fedha za kumudu kuendelea kwake.